Ndugu wananchi, kwa hapa Singida mjini tunapoelekea mbele, mkitupa ridhaa, lile soko la kimataifa la vitunguu ambalo limeshaanza kujengwa chini ya mradi wa TACTIC, lakini pia kuna mradi mkubwa wa SGR ambao unakuja Singida kuelekea Tabora, tutakwenda kujenga na kukamilisha. Vile vile ujenzi wa soko la machinga, wana machinga wauza biashara ndogo ndogo, na wenyewe tumejipanga kuwawekea soko zuri kubwa na kuwawekea mazingira bora ya kufanya biashara. Ndugu zangu, mwaka 2020 mkoa wetu ulikuwa na kiwanda kimoja tu kikubwa, na sasa tumefikia viwanda 9. Kati ya hivyo 6 vipo hapa Singida Manispaa. Hivyo tunapoendelea mbele na tunakwenda kuendeleza kongani za viwanda katika wilaya za mkoa huu, na lengo letu ni kutengeneza ajira kwa vijana wetu, lakini pia kuongeza thamani ya mazao yanayolimwa na kuvunwa Singida, ili tukiuza tuuze kwa thamani kubwa. Aidha, kwa kuwa tuna uwanja mkubwa wa ndege wa kimataifa pale Msalato Dodoma, lakini fursa nyingine ni SGR. Tukijaliwa kama tutaweza kujenga uwanja wa ndege ndani ya Singida, hizo ni fursa za kufungua mkoa huu kibiashara. Niwaombe sana wana Singida, fursa hizi zinakupeni nafasi za kujipanga kibiashara. Tafadhali tumieni fursa hizo ili kujiinua kiuchumi. Kwa hiyo niwaombe sana, wakati serikali inafungua fursa, nanyi jipangeni kufungua fursa za kiuchumi. Nafahamu bado kuna mengi yanayotakiwa Singida, lakini mkipitia kile kitabu chetu kidogo cha ilani kwa mkoa wa Singida, mtaona jinsi tulivyojipanga mambo ya kufanya katika miaka 5 ijayo. Kama mkitupa ridhaa, tumejipanga vyema kwa ajili ya Singida. Dengu ziko ghalani, unatuambiaje? Nataka kusema kwamba tunahangaika kutafuta masoko, tunahangaika kutafuta masoko. Wakulima wenye mazao tulieni, tutatoa vibali vya kusafirisha nje kwa wale ambao tutawapa vibali, lakini bado tunahangaika kutafuta soko la dengu na mbaazi. Tuko kwenye mazungumzo na wenzetu wa India na nadhani tutafikia pazuri, hatutashuka 60% ya soko la dunia. Kwa hiyo niombe muwe watulivu, serikali inahangaika kutafuta masoko. Mwaka huu kama nilivyosema, uzalishaji umekuwa mkubwa duniani. Hata hapa kwetu tumezalisha sana mbaazi na dengu, na hivyo kwa ujumla bei ya dunia imeshuka, lakini tuko kwenye mazungumzo. Pamoja na hayo, bado bei ya mnadani kwenye stakabadhi ya ghala ni bora zaidi kuliko bei ya madalali. Kama nilivyosema, hatutashuka 60% ya bei ya soko la dunia. Hivyo niwataka wafanya biashara kuheshimu mifumo tuliamua kwenda nayo. Pamoja na hayo, niwahakikishie wakulima wote wa mazao haya kuwa tutaendelea kuboresha mifumo ya kuuza mazao pale inapobidi, na vile vile tutaupitia mfumo wa ushirika ili uwe na tija zaidi kwa mazao haya pia. Tunaposonga mbele, tutaendelea kuwezesha upatikanaji wa ruzuku ya mbolea, na kama nilivyosema tutaanzisha vituo vya zana za kilimo.